Best shows ever.
Hello guys, mko aje? Hope mko fiti, naendelea poa. Mkiniangalia hivi najua like wale wasee wenye mnanipenda, mnajiuliza mbona leo niko inakuanga kuwa dull. Mbona leo niko chini hivyo, lakini msijali guys. Kiafya niko salama, but maybe kimaisha ama kwa fikra ama kwa nini, kulingana venye tuko ama vitu zenye ziko siko poa. Unajua venye niko hapa hivi, ombi langu hapo hivyo, wewe kama mwanafamilia unaomba siku moja kila kitu ikuje ikuwe sawa. Hizi vitu ambazo zinatukumba kwa hii familia zikuje ziishe, turudi kila mtu hali yake ya normal. But kulingana kuna hiki kidudu mtu ama tuseme ni kidudu whatever, hiki kisali, yaani kijaribu kukula chini chini hivi, yani kama mdudu, yani mdudu fulani hivi like umeumwa na meno, like unapata unaweza ng'oa hii upate si hiyo, ukifika huku unapata si hiyo. So ni kama Sally anatuchezea game kama hiyo. That's why unaona like niko hivi. So naambianga kama kawa kama dawa, nikiona like nimepost video kuna jambo, either jambo nzuri ama lile baya, na mimi nakwambianga anything ambayo itatokea, we kama mwana family, nita make sure nimefanya nini, nita make sure nimekupatia update ya mapema kabisa before Levyne afanye nini, akupatie full update. So sitaki niongee mingi, kama kawa kama dawa, unajua tunafanyaje. Make sure umetumia kale ka emoji na usahau kutumia ile comment safi kabisa, maana siku hizi nakwambia mimi ndio boyfriend yako. So before tufike kwa update ya leo ambayo nasema ina kizungumkuti kiasi, inanichokora akili, ni kama inanidhogodhania, yani niseme hivyo. Make sure umefanya nini? Make sure umesubscribe hapo hivyo na usahau kuturn on notification bell. Okay, like guys, mimi kitu ambayo imenimaliza nguvu kabisa, kama ukiona nimekaa hivi na sina mood, kuna voice note fulani Levyne aliniforwardia jana usiku. Levyne kuniforwardia voice note, nimeisikia na hope pia wewe utaisikia pale kwa Levyne. Hiyo ni kitu niko nayo sure utaisikia, cause kama wana family nasemaga everything itatokea, lazima tuwapatie update, cause nyinyi ndio mnatusupport, nyinyi ndio mnatuombea. Hiyo voice note ilikuwa from Sally. Sitaongea mambo mbaya ambayo alikuwa ameongea, cause alikuwa ameongea pale mambo mingi kabisa, cause aliitisha meet up na Levyne but hakutaka tutoke. Aliongea vitu mingi pale ambazo sitataka niongee. So wamemeet pale na Levyne, cause nimekuwa na Levyne, cause Obina pia aliitisha meet up na Levyne, cause kuna jambo ambalo limefanyika pale hivyo ambalo linaniuma kabisa, by the linaniumiza na sijafurahia kabisa na hilo jambo. Jana mkiangalia issue zenye zilitokea jana, Sally ameleta vurugu na sister yake akijaribu kunyonga sister yake ambaye alisema si sister yake. After Obina ametry kutetea ama kusaidia sister yake Sally, akageuza Sally kukuwa jiwe, akamweka kwenye ndoo. Imetokea mambo na mambo hapo hivyo. Cause kitu ambayo imenistua kabisa ni Sally kutuma voice note, na ambapo mimi nilikuwa najua kuwa Sally ndiye amegeuzwa jiwe. So na kitu kama hicho ambacho kinanikula kichwa kabisa. Alituma voice note, ameongea, amesema kuwa yeye si yeye alikuwa pale ama si yeye alitumwa, alibadilishwa jiwe. Yeye hajatokea mahali popote, ile ilikuwa image. Unaelewa? So yani like mi nachanganyikiwa tu kabisa. So jambo ambalo linaniuma kabisa hapa hivi, jambo ambalo linaniuma kabisa na linaniumiza kichwa kabisa ni kuwa ile image ilitumika ndio inanigonga kichwa, ndio inaniumiza kabisa, na mbali kitu ambacho kinaniumiza kabisa. So Obina ameitisha meetup, tumekuwa na yeye na kitu ambacho mwenyewe nimekiona ambacho nimeshuhudia for really kimeniumiza kabisa, kimeniumiza kabisa. Sitaongea, sitasema lingine ama sitaongeza lingine, but wacha tu venye Sally ana Venye Sally maybe unaona unafanya poa. Ni sawa tu basi kama unaona basi unafanya poa. But mimi nitakwambia tu, siku yako inafika, dawa yako inachemka. Na kujua ukweli wote ama kujua the image ilikuwa ya nani, cause sitaki tu niongee cause inaniumiza for real. Tutapatana pale kwa LEVYNE, update yote utaipata pale. Acha tu niache hapo kwa siku ya leo. Na kama dawa kama kawa kama dawa hadi nachanganyikiwa. Make sure usitoke hapa hivi kama hauja subscribe na haujaacha ile comment safi na ile emoji. Na kwa nyinyi mahaters, kaa chini pia ufikirie kama mimi saizi naumia hivi venye naumia. Je, ingelikuwa wewe ndio upate nguvu ya kuja comment hicho kitu ambacho na comment kibaya, ungetoa wapi nguvu kama hiyo? Na kwa wale ambao mnanisupport au mnatusupport sisi kama wanafamilia, endeleeni kutusupport tu hivyo. Nawapenda sana tena zaidi. Na siku zote, mpaka nachanganyikiwa. Siku zote nikimalizia mimi husema peace.